Inanichanganya, sijui labda unishauri nini yani ndugu yangu.
Mbona mimi sina ushauri wowote kuhusu wewe? Ulisema?
Eh? Na mali nyumbani ila inataka kuniua.
Nimeona na kusikia kwa macho yangu kwamba Zimba kasema mali zipo ndani.
Mali ziko ndani?
Yeah.
Wakati mimi nimeingia kule ndani nimetafuta sehemu zote, hizo mali sijaziona. Au nyewe siku yenyewe hamjatafuta?
Ngoja ngoja. Mimi ninawaza. Unaona kijiji cha pili kile?
Ndio.
Kwenye kile kijiji cha pili kuna mfalme kule. Na yule mfalme mimi ni rafiki yangu.
Sawa.
Umeona? Yule mfalme mimi ni rafiki yangu. Na mfalme ana askari wake. Na askari wake ni shupavu na ni wengi. Sasa nachotaka nikifanye kitu kimoja. Niende kwa mfalme kule nikamwombe wale askari wake. Anipe askari wake. Niende nao pale. Nikifika hamna kuuliza. Sisi tunapiga tunaua. Alafu kama kuna mali tunachukua tunaondoka nazo. Hapo tunakuwa tumemaliza kila kitu. Si ndio?
Mimi sina shaka mme wangu, kwani akifa Zimba kwanza wewe unakuwa mfalme Kwa malkia au vipi shemeji yangu?
Mfalme ndio.
Inawezekana lakini Zambi.
Lakini nini? Zambi nini? Kwani wewe Zimba ndugu yako?
Basi.
Ah. Basi sawa mume wangu, mimi nimeona ni jambo zuri.
Ndio. Wewe unasemaje na wewe?
Eh, ndio hivyo hivyo.
Si ndio? Basi hapo hamna cha kujadili cha ziada.
Hakuna cha ziada.
Mimi kule Zimba ameshaniona. Wewe inabidi muende. Mimi nasubirieni hapa. Eh.
Sisi twende wote tu.
Ah ah. Mimi ameshaniona kule. Siwezi kwenda.
Sasa itakuwaje?
Ah, nyinyi nendeni.
Nendeni, nendeni. Ondoke.
Bwana, twende.
Twende. Twende mjinga mimi. Kaa hapo, kaa. Kaa chini hapo. Kaa chini hapo. Familia gani? Familia gani mpumbavu hii? Familia gani?
Kwani tatizo nini ndugu yangu?
Shida nini vipi? Nimekuletea mdogo wako, huyu dadako. Nimemleta huyu. Kivipi? Ndio ashafika hapa sasa mrudisha mimi. Anajua hata kupika huyu.
Kupika hajui. Ubwabwa anaiki chumvi, haiki sukari, mimi nakula sukari.
Unaona sasa?
Naomba nisikizeni. Huyu ameolewa kwa vigezo na masharti ya imani. Hivyo basi, mimi nimempokea, ila naombeni nipe dakika moja.
Wewe nenda ndani unitishi mimi wewe. Nenda ndani unitishi chochote. Baba mwenyewe niambie kitu, wewe mwenyewe niambie kitu. Wewe nani kwani wewe? Unanitishia mimi nenda ndani? Unanitishia kwenda ndani? Nenda ndani uniambie chochote. Wewe mwache mmoja.
Wewe ningekukuta hapa wewe, ningekutafuna nyama leo. Dada Deki. Wewe. Dada Deki, namrudi tena hapo. Ningekutafuna leo ungekuwa blue wewe.
Subiri! Subiri hapo hapo! Subiri hapo hapo! Subiri hapo hapo!
Mboni,
Mboni wa nini? Hataki huyu mke wetu.
Mboni, sina kuita.
Wewe unamwita Mboni kama nani? Wewe nani kwanza?
Mimi kaka yake.
Wewe nini?
Mimi kaka yake.
Huyu mke wangu, huyu mke wangu mimi haendi popote.
Mboni, najua unanisikia. Nakuhitaji nyumbani, nataka tuongee kifamilia. Mimi na wewe ni damu moja. Mimi na wewe ni ndugu. Huyo ni mumeo tu. Umesikia? Sasa sikiliza. Nakupa dakika 2. Hujafika nyumbani, kuanzia leo utakuwa umejitoa ndugu na mimi. Cha kwanza, cha pili, mali zote nilizokuwa nazo katika himaya yangu hautashiriki hata kidogo. Ndio na asije. Na hata wazazi wetu huko waliko watakuwa hawana radhi na wewe. Si umenikata mimi ndugu yako? Naondoka. Endelea kubaki hapa hapa. Sogea hapo. Sogea hapo. Chuchumaa chini. Chuchumaa chini. Chimba. Chimba hapo kwenye majani. Chimba hapo. Chimba kwa nguvu. Hicho unachokiona toa. Birika la zau linalotaka kuniua mimi ndio hili. Hii ndio mali aliyoiacha baba. Mboni, sasa sikiliza. Mimi nipo tayari kushirikiana na wewe. Ila kwa sharti hili moja. Nataka urudi kule nyumbani kwako kwa wale wapumbavu wenzio, ukachukua kila kilicho chako uje nyumbani. Sijui umenielewa? Hii mali tunaifukia hapa Tunaiacha hapa, mguu wako mguu wangu. Mimi naenda nyumbani kukusubiria, wewe unaenda kwako. Chukua kilicho chako, njoo nyumbani, sawa? Ukishafika nyumbani pale, tunakuja huku tunachukua mali, tutajua kitu gani cha kufanya, sawa? Usimwambie mtu. Mboni mboni.
Mume wangu hapa.
Una uhakika?
Mume wangu na uhakika
Una uhakika? Una uhakika? Una uhakika kweli unachokisema?
Na uhakika tumekuja na Zimba, nimechukua mimi mwenyewe kwa mikono yangu.
Chimba.
Na chimba ndio.
Sikinde, sogea hapo, sogea. Wewe Sikinde, msaidie kuchimba wewe, msaidie.
Hapa hapa nimekuja na Zimba.
Nini? Mbona hamna kitu? Mbona hamna kitu hapo? Mboni? Unachezea mimi akili, si ndio? Mbona hamna kitu? Mbona hamna kitu hapo?
Unaona? Wewe mzembe.
Sikinde, mimi sio mzembe.
Nani mzembe?
Inawezekana Zimba akatuchezea akili, nyinyi mnajua.
Sikiliza bwana. Wewe na kakako mnatuchezea sisi akili, si ndio?
Hapana mume wangu. Jamani.
Sasa mbona hamna hapo? Mbona hamna?
Hamna. Uzembe huo.
Kweli unasaliti damu yako kwa ajili ya mapenzi? Shikamoo mapenzi. Shikamoo mapenzi. Yaani kwa sababu ya mapenzi unasaliti damu yako. Mboni wao kunisaliti mimi? Kweli. Asante kwa hilo. Naomba unisikilize, tena unisikize kwa makini. Wewe na wapumbavu wako wote.
Mimi sio mpumbavu.
Nyinyi wapumbavu, wapumbavu wote.
Mpumbavu mwenyewe bwana.
Nyinyi wapumbavu. Na nawaambieni, kabla mjafikiria kuniua, nitakuwa nimewaua nyie. Na sitokaa nikakubali nyie mkazimiliki hizi mali ikiwa mimi nipo hai, labda niwe nimekufa. Nikuhakikishie tu Damboni, kuanzia sasa wewe ndio adui yangu namba moja.
Huyu ametuchezea akili.
Mume wangu mimi sijachezea akili.
Sikiliza bwana, tuondokeni, tuondokeni. Twendeni.